Idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, Allah amekujalieni nyinyi kushika nafasi hii juu ya ardhi yake baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Bimaana udhkuru ni'matallahi, watu wangu kumbukeni neema ya Allah. Hina stakhlafakum fil ardi, alipokuwekeni katika hii ardhi baada ihlaki qaumi Nuhin, baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Ingaje ni miaka mingi imeshapita, lakini sasa watu wa Nuhu walipoangamizwa, waliobakia walikuwa ni wale waliomo kwenye jahazi, hawafiki 100. Kama ni wengi watakuwa walikuwa 81. Wale ndo wakaanza kuzaliana kuzaliana mpaka wamejaza. Sasa wakati wa taifa hili dunia ina watu wengi na wana nguvu. Wakaambia neema hii ya Allah mmepewa nyinyi, kwa hiyo msikufuru, mumshukuru. Wazadakum fil khalqi bastatan, tena basi nyinyi mshukuru kwa sababu Allah amekuzidishieni, amekupeni nyongeza kwenye umbo. Hawa watu wa Adi wanaonekana, wanaambiwa walikuwa ni watu wakubwa, wana nguvu. Ni wale ambao kwenye Suratul Fajri Allah anasema kuwasifia, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwa tena watu mfano kama hawa kwenye miji mingine. Kumbukeni neema ya Allah alivyokufanyeni mko strong, mna nguvu, mnafanya kazi kubwa, mnajituma mashallah. Na pahala pengine kawaambia kwenye Suratu Shuara, wa idha batashtum batashtum jabbarin, mukiingia vitani na wahasimu wenu wanaipata pata, mnapigana kibabe. Kule kuumbwa na nguvu ni neema ya Allah. Kwa hiyo mshukuruni aliyewaumba hivyo, msimkufuru. Hoja za mitume zinaenda huko, mshukuruni Allah, msimkufuru. Wao wanaambia oh, we mpumbavu, we hivi. Si unaona tofauti hayo maneno? We chizi, we hivi, ndo maneno yao. Yani zada fi ajsamikum quwwatan wa dhakhama, Allah amekuumbieni nyinyi kwenye miili yenu maumbo makubwa, alafu mna nguvu, amekuzidishieni kwenye kukuumbeni kwenu kuliko watu wa Nuhu. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi enyi watu wangu zikumbukeni neema za Allah kwa kuzishukuru ili mpate kufanikiwa. Anawanasihi, anawapa mawaidha. Fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni hizi neema za Allah kwa kuzishukuru, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Msikufuru, msimshirikishe. Yani udhkuru ni'ama Allahi alaikum, zikumbukeni neema za Allah juu yenu kwa kumshukuru. Kai tuflihu, ili mfanikiwe. Watafuzu bisaada, na mfanikiwe kupata matokeo mema mtakaporejea kwake. Qalu, wakubwa bado hawajasarenda hawajakubaliana naye bado. Qalu, wakasema waheshimiwa, ajitana linaabudu Allah wahdahu, wewe Hudu umetujia na sera ya kwamba tuache miungu yetu yote tumwabudu Allah peke yake. Ugumu uko hapo. Ajiitana, Hudi umetujia na sera, mahubiri yako, lengo lako linaabudu Allah wahdahu, tumwabudu Allah peke yake, yani miungu yetu yote iwe haina maana. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuachane na miungu waliokuwa wanaabudia wazee wetu? Takukubalia wapi sisi? Yani wazee hapo wana credit kuliko Allah mwenyewe aliyowaumbia hao wazee wao. Kwa hiyo Nuhu kuwaambia wamwabudu Mungu mmoja ndio imekuwa kosa hilo, wakati wao wana miungu mingi. Hawakuwa tayari kuacha miungu yao, wakakubali kumwabudu Mungu mmoja. Qalu, wamesema ajitana linaabudu Allah wahdahu, umetujia na shauri la kuwa tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuache ibada walizokuwa wanaabudu wazee wetu. Yani ajitana ya Hudu, umetujia na sera zako ewe Hud, tatawaaduna biladhabi, mpaka unatuahidi tutaadhibiwa.
Kainabudu Allah wahdahu, ili tumwabudu Allah peke yake peke yake. Wanahjura ibadata al-alihata wal asnama, unataka tuache ibada za miungu yetu na masanamu. Wanatabarraa minha, tuachane nayo kabisa. Hili hatuwezi kufanya, hatuwezi kuiacha miungu yetu tukamwabudu Allah peke yake. Hili limewashinda. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ushatuahidi adhabu, sawa, tuletee hiyo adhabu uliyotuahidi kama ni kweli unayo hiyo adhabu, lakini si dini yetu hatuachi. Kauli ya waheshimiwa, kwa sababu wanajiamini eti wana dola, anasema sisi tutakuwepo hapa mpaka kiyama. Wanajiamini kweli kweli jamaa. Na ishara ya kuwa wanajiamini, mwisho wa maneno yao wanawaambia ushasema sana mpaka umechoka, lakini sasa tunasema hivi, fa'tina bima ta'iduna, tuletee hilo ulotuahidi. Si unasema kuna adhabu, lete hiyo adhabu. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye hayo unayosema. Kama ipo adhabu ilete tu, lakini si hatuwezi kubadilika hapo. Fatina bima ta'iduna bihi, tuletee hilo unalotuahidi, minal adhabi, katika adhabu. Falan nu'mina laka, hatuwezi kukuamini wewe kwenye hayo unayohubiri. In kunta minas sadiqina fi qawlika, kama kwenye maneno uliosema wewe ni mkweli, ipo adhabu, thibitisha hilo kwa kuileta, tuletee adhabu. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Muda si rafiki tena kwa leo, inshallah tunasimamisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi, akasema enyi watu, ubudullaha, muabudieni Allah, acheni shirki. Malakum min ilahin ghayruhu, nyinyi hamna mola mwingine wa kuabudia zaidi yake. Hiyo ndo maana yake la ilaha illa Allah. Hapa duniani hapana mola anayestahiki kuabudiwa na watu ila Allah peke yake. Inni akhafu alaikum adhaba yawmin azim, mimi ninakuogopeeni mtapata adhabu siku ya Kiyama. Mkifa na tabia hii ni adhabu tu. Salama yenu, achaneni na haya mambo, mumpwekeshe Allah peke yake. Qala almalau min qaumi, wakasema waheshimiwa katika kaumu yake Nabii Nuh, watu wenye mamlaka wakasema, inna lanaraka fi dhalalin mubin, si tunakuona wewe uko katika upotevu wa wazi, umepotea. Qala, akasema Nabii Nuh, ya qaumi laisa bi dalalatun, enyi watu wangu mimi sijapotea, sina upotevu chembe. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni maagizo niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mtu mwenye kuwanasihi kuliko yoyote na wapendelea kheri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua mengi kutoka kwa Allah ambayo nyinyi hamyajui. Hamjui habari za mambo yajayo baadaye, mimi ninajua. Awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, hivi ndo mnashangaa kuletewa ukumbusho kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu miongoni mwenu. Mimi kupewa utume ndo imekuwa kioja, mnashangaa hilo? Awajibtum, hivyo ndo mnashangaa. An ja'akum dhikrun min rabbikum, kukujieni ukumbusho, mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum liyundhirakum, mawaidha haya kapewa mtu miongoni mwenu awaonye. Walitataku, na mpate kuogopa marejeo mabaya, mufate utaratibu. Wala'allakum turhamun, na ili mpate kurehemewa na Allah. Katumwa mjumbe kwenu, mkimsikiliza faida zake ndo hizo, mtapata nyoyo zenu kubadilika, mtaishi maisha yaliyoridhiwa, msalimike na adhabu ya Allah na mtapata rehma ya Allah.
Badala ya maafa yaliyosababishwa na kufuru yenu, mtapata rehema ya Allah kwenda kwenye ridhaa zake. Fakadhabuhu, watu wake wakamkadhibisha, kwa hiyo wakastahiki adhabu. Faanjainahu walladhina ma'ahu fil fulki, ilipokuja adhabu tukamuokoa yeye Nuhu na wale waliomuamini pamoja naye kwenye safina, jahazi. Wa gharaqna alladhina kadhabu biayatina, wale wote waliozikadhibisha aya zetu alizowasomea huyu mjumbe wetu tuliwaangamiza kwa kuwazamisha maji. Innahum kanu qauman amin, hawa ni watu ambao walikuwa wamepofua, nyoyo zao zilikuwa hazisomi, waliangamizwa na akhera wanaenda kwenye adhabu ya kudumu. Wa ila adin, baadaye katika taifa jingine, kwenye taifa la Adi nako, akhahum Huda, tulimtuma ndugu yao Hud. Wa arsalna ila adin akhahum Huda, tumetuma kwenye taifa la Adi mtume wetu ni ndugu yao Hud alayhi salam. Qala, akasema kwa watu wake, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabudieni Allah, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Afala tattaqun, hivi hamuogopi adhabu zake? Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni katika waongo, we muongo. Mungu asione wa kumchagua akuchague wewe, muongo. Qala, akasema mtume wao Hud alayhi salam, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni yale niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi kwenu ni mtoa nasaha mkweli na mwaminifu, ninachosema kiko sawa, sijaongeza langu. Awajibtum an jaakum dhikru min rabbikum, hivyo na nyinyi mnastaajabu kujiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kupitia binadamu mwenzenu. Liundhirakum, amepewa ukumbusho mwenzenu ili awaonye. Wadhkuru, na hebu kumbukeni, idh jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, Allah amekufanya nyinyi ni wakazi wa ardhi hii baada ya kuangamiza watu wa Nuhu. Hamuoni hiyo ni ofa mmepewa? Basi hata hamshukuru. Wazadakum fil khalqi bastatan, alafu kwenye umbo nyinyi amekufanyeni nyongeza,